Ndugu zanguni, Tanzania, jiji la Dar es Salaam ndio jiji pekee linalokusanya fedha nyingi Ilala.
Makofi kwa meya wa jiji la Dar es Salaam.
Bajeti ya Ilala kwa mwaka ni takribani bilioni 69. Hakuna halmashauri yoyote Tanzania, hakuna jiji lolote Tanzania ambalo linaweza kuipiku Ilala.
Ilala oye!
Changamoto kubwa ya Ilala na wananchi wake, upele umekosa mkunaji. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan, kutoa 10% ya mapato ya halmashauri, maana yake zaidi ya bilioni 6 kwa mwaka zinakwenda kwa wananchi wa kawaida, wajasiriamali, walemavu, kina mama, vijana. Sio, mnifahamu eh? Swali linakuja, kina mama, vijana na walemavu wanajitambua? Jibu kwa uzoefu wangu, hatujitambui hadi hivi sasa, na hata wakitokeza wanajitambua ni wachache. Hadi hivi sasa tushatoa mikopo takriban bilioni 16. Fedha zilizorudi, Mheshimiwa Meneja, bilioni hizi 4 katika 16. Na mkopo wetu sisi hauna riba. Umeona wapi? Yaani tunakupa milioni 1, rudisha milioni 1. Tunakupa milioni 5, rudisha milioni 5. Tunakupa milioni 10, rudisha milioni 10. Na juzi tulikuwa kwenye kikao cha ALAT, Mheshimiwa Rais anasisitiza tena, toeni fedha, toeni mikopo. Tukatoa sisi, na nimpongeze sana mkurugenzi wangu Jumanne Shauri, takriban bilioni 2.2 mwezi ulioisha. Cha ajabu, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, ambayo hii ipo ndani ya ilani, kinachokwenda kwa mganga hakirudi. Sio, mnanielewa? Yaani tunakupeni nyinyi fedha mjikwamue kimaendeleo. Tunachotaka sisi wewe urejeshe ile hela ili mwenzio naye apate. Watu wanakula kitoga. Kuna mwimbo mmoja anauimbaga, kuna msanii mmoja anamuita Diamond. Wanasema hayo macho matatu usijione bosi. Kuna simu inaitwa macho matatu. Hiyo dukani milioni hizi 3, ukipunguziwa ni milioni 2 na laki 9. Kuna kikundi kimoja tumewapa milioni hizi 5. Sasa nikawatafuta wale kuangalia maendeleo yao baada ya miezi 6 7, je, changamoto na nini? Kuwaita viongozi ya mmoja anambia bwana, mimi kwenye mgao wangu nimenunua simu macho matatu, nikopo nayo kweli. Na mheshimiwa ile inapiga picha balaa kwa sababu kaizungumza Diamond. Yaani hiyo ndio hali ambayo ipo Ilala. Tatizo sio fedha. Tatizo hao unaowapa fedha wanawezaje kuzitumia hizo fedha?